Mtazamaji wa Manara TV, mahali ambapo tumesimama hapa ni maeneo ya Posta zamani. Kidogo hivi mbele hapo unakutana na feri, kivuko cha kuelekea Kigamboni. Niko na ndugu yangu Abduli Mkenge Mkunga Ngumi Jiwe, na leo tumeona tuje tushangae shangae kidogo watu wanaopita, magorofa kidogo hapa. Unaona mambo vipi kwanza?
Mambo safi David.
Uko poa?
Niko fresh, niko fit na mtaji wa kwanza ni afya ambao unapatikana kwangu. Kwa hiyo
Jana tumekuwepo katika Samakiba. Tumeona baadhi ya matukio mbalimbali. Mheshimiwa mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alikuwepo sehemu ya tukio lile, lakini pia stori kubwa niliona goli la Mario. Wakati anaingia watu wengi hawakuamini kile ambacho ameenda kukifanya, lakini baadaye amefunga goli la pili kwa timu Kiba. Kwako ilikuwa ni tukio aina gani kwa ujumla, tukio la hisani lile?
Kwangu mimi miongoni mwa matukio bora kabisa ya Samakiba Foundation ambayo nimewahi kuyaona akiwa bora basi ni la jana, kwa sababu jana ilikuwa ni Samakiba ya sita, kwa sababu la kwanza, kuna la pili, kuna la tatu, la nne, la tano mpaka la sita. Kila mwaka mmoja unapotoka kwenda mwaka wa pili kuna vitu vinajitokeza ambavyo kwenye msimu ujao vioni vinarekebishwa hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi Samakiba Foundation ya jana ambayo ilikuwa na nifuate ilikuwa ni bora kabisa. Ni bora katika vitu vingi, bora kwa maana kwanza uchaguzi wa uwanja ulikuwa ni sahihi, kwa sababu picha ya Chamazi tunajua, yani kiujumla uwanja wa Chamazi tunajua unachukua una idadi yake ya mashabiki wanachukua tofauti na dimba la Mkapa, unajua. Kwa hiyo watu kama jana, kama ungeweka kwa Mkapa ingeonekana kama ingekuwa imeboa, kwa sababu uwanja ina sehemu kubwa za kukaa. Kwa hiyo kwa jana kwangu mimi ilikuwa ni nzuri kwenye kila maeneo, lakini tukirejea katika msingi wa swali niuliza, hawa kina Mario ukiacha kuwa wasanii pia wanafanya mazoezi. Meja Kunta wanafanya mazoezi, kina Alikiba wenyewe wanafanya mazoezi. Na pia sio wanafanya mazoezi kwa maana ya kucheza, pia huko zamani walikuwa wanacheza mpira wa kishindani.
Sawa sawa, ni wachezaji yani.
Ni wachezaji lakini katika level zipi? Labda hajafikia katika level za kina Jonas Mkude, labda sio za kina Simon Msuva, kina Mbwana Samatta. Lakini katika level zao wamecheza. Ni kama mimi na kwa nini hatujacheza?
Wamecheza cheza. Sawa sawa.
Tumecheza lakini katika level zetu.
Level zao.
Hiyo mosi, lakini kingine ni inavutia. Mtu ambaye mlikuwa mnamuona kwenye kuimba na kudance kwenye majukwaa, au akina Alikiba, akina Meja Kunta, wakina Kituga sijui, wakina Mario wenyewe, amevaa jezi anaingia uwanjani. Ni kitu kizuri kwa sababu jana haikuwa mechi ze mechi, ilikuwa ni kama charity. Mnakutana kila mmoja mwenye fani yake, basi mnakutana pale mna enjoy.
Mkenge, jambo la msingi tumeangalia hiyo ya Samakiba Foundation. Turejee katika jambo la msingi kwa maana ya bodi ya ligi. Kabla ya ligi hii msimu huu kumalizika, kulikuwa na maneno mengi, ligi inachelewa kumalizika, bodi ya ligi ikichelewesha. Kwako huu umekuwa msimu wa aina gani Mkenge?
Msimu bora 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 kabisa. Msimu bora kabisa kwanza katika vitu vingi. The way ratiba ilivyokuwa, the way shindano lilivyoendeshwa, lakini pia the way zawadi zilivyotoka. David, ligi yetu ni ya tano kwa ubora Afrika. Hakutokea mtu kutoka mbinguni kuja kuchola kwamba Tanzania itakuwa ligi ya tano kwa ubora Afrika. Ina vitu vingi ndani yake, lakini miongoni mwa vitu hivyo ni michezo yote ya ligi kuonyeshwa. Unajua zamani sana sana kwa wanapewa sana priority Simba, Yanga, Azam. Muda mwingine hapo wanaingia Kagera Sugar, Mtibwa Sugar na nani wanaingiaga. Lakini sasa hivi hiyo toa. Mechi za Nyamkumbu, sijui Geita Gold, sijui na Nyanza United, tutaona. Mechi ichezwe Karagwe, sijui Kiankunda FC na Lipuli, tutaona. Sehemu yote ambayo kuna timu inayocheza mechi ya ligi tuliona kwa 100%. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze kwa maana ya bodi wamefanya kazi nzuri. Lakini tukitoka hapo ulipotoka kuniambia mwishoni kuuliza baba ulikuwa unasemaje? Kwangu mimi bodi bwana hawana baya na walisimamia ligi vizuri kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, wanawakabidhi Yanga kombe lao pale Sokoine.
Na ukirejea katika hizi timu ambazo na zenyewe pia zilikuwa zimeshiriki hii ligi, kwa maana Yanga Afrika bingwa, lakini zipo zile ambazo zimeshuka KMC huko na wenzake. Changamoto ambayo pia umeiona kwenye hizi timu, nini wanatakiwa kurekebisha katika msimu ujao Mkenge?
Kwa haraka haraka mimi nadhani ripoti za walimu ndio zina majibu ya hilo swali la kuniuliza, kwa sababu kila mchezo unavyoisha ama kila mnapomaliza msimu, walimu wanaandaa ripoti zao kwenda kusubmit kwa management. Tumefanikiwa wapi na kwa nini tulifanikiwa, tulifeli wapi na kwa nini tulifeli. Kwa hiyo wanaanza kunoti na kuelekea msimu ujao, ili nini ambacho kilichokuwa kimewakwamisha msimu mpita wakifanyie kazi. Lakini David, labda tuzungumzie zaidi timu zetu kubwa zinazoshiriki mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Nadhani huko ndo kwenye wanasema uondoa ngoma uingie kati ucheze.
Ucheze.
Tumeiona Simba, tumeiona Yanga, tumewaona Azam tuliwaona, lakini pia tukaona na Geita. Nadhani Geita hawatakuwa tena msimu ujao. Nafasi ya Geita watakuwa wamechukua Singida, kwa sababu tunapeleka timu nne. Kupeleka timu nne ndio tunarudi pale pale. Ubora wa ligi yetu ndio umefanya mwakani sisi tupeleke timu nne katika mashindano ya kimataifa.
Timu nne.
Hii sio kwa bahati mbaya, ndio maana kwangu mimi bodi ya ligi imefanya kazi nzuri kabisa. Turudi katika mada. Timu kama Yanga, nadhani cha kwanza unachopaswa kukifanya ili tuendelee kuwaona pale, kwanza usajili wao mkubwa ni kuhakikisha wanabaki na wachezaji wao wote. Mpaka sasa hivi ameondoka na mwalimu, si ndio?
Mwalimu kaondoka, Dickson
Na nimeona pia na mkono kwa Eli na Dickson Ambundo na Tuisila.
Kisila Kisinda.
Hao sawa ni wachezaji lakini hawakuwa kwenye regular ambao labda unaweza kuwaona katika
Yaani wakaachwa, minong'ono ikawa mingi.
minong'ono kama mingi, labda Bangala ama Mayele ama Diala ama kina Mwamnyeto Juma Shabani, unajua. Sawa ni mchezaji muhimu mtu kama Tuisila Kisinda, lakini umuhimu wake ni tofauti na umuhimu wa Mayele kwenye kikosi. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo cha kwanza Yanga wanapaswa kubaki na wachezaji wao kwa sababu tayari mwalimu ameshaenda, lakini wachezaji ndo kitu muhimu. Wanapaswa kubaki nao hao wachezaji. Umeelewa? Wakishabaki nao wachezaji wanapaswa kuongeza. Sio maneno Dave, wanapaswa kuongeza.
Nakuelewa.
Yaani pale palipo labda tulifeli sehemu fulani. Hapa hatuna labda namba 6, hapa hatuna center back, hapa hatuna full back, hapa hatuna winga. Wanapaswa kurudi sokoni na kuongeza vitu hivyo. Tukija kwa Simba ni nadhani golini, kwa sababu golikipa wao kwanza ana mistake ambayo ana injury, sorry mistake.
Injury.
Ana injury itakamweka nje miezi 4.
Beno ndo huyo anaondoka.
Beno ndo huyo anaondoka, anahusishwa kwenda Singida.
Anahusika kuondoka.
Golikipa pekee aliyebaki katika timu ni magolikipa wawili ambao ni tuseme kwa sababu Alisalimu huwezi kumsema kama kinda, unajua. Labda ni mtu ambaye hana uzoefu.
Ameanza kumachua.
Na bwa mdogo mwingine Feruzi Teru. Wana makipa wawili. Kwa hiyo tukapima katika mizania. Klabu ya daraja la Simba ni sahihi kuwa na makipa wawili? Mimi na wewe tupime.
Na hapana, inakuwa ngumu.
Jibu ni no. Ina maana sokoni, na sokoni kwenyewe lazima utafute magolikipa hao wawili
Lazima waende sokoni wawili wenye uwezo kucheza.
wenye uwezo. Kwa hiyo wanapaswa kusajili golikipa. Pili, wanapaswa kusajili wachezaji watakaokuja kuwasaidia Shomari Kapombe na Zimbwe Mohamed Hussein. Center defender nimeona Onyango ana in and out kwenye performance yake. Otara bado hajatoa kile ambacho watu wengi walikitarajia. Kwenye base ya midfield, nadhani tumemuona Ismail Sawadogo bado ameendelea kuleta maswali badala ya majibu. Wakina Kapama unaona wachezaji kutoka ndani lakini bado ameshindwa kudeliver. Wakina Kiombo bado. Kwa hiyo kwangu mimi naona Simba inapaswa kusajili zaidi ya wachezaji hata 6 ili iweze kuwa Simba ile, kwa sababu timu ambayo ina vijana lakini bado John Bocco amefunga magoli 9 ama 10, kwa tatizo mahala.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa tatizo mahala. Toka hapo twende kwa Azam. Azam nadhani wanachokifanya kila mmoja anaona ni wamedhamiria kweli. Tayari wameshamchukua Faisali.
Lakini hapo hapo kwa Azam imekuwa ni kama ni jambo ambalo haliwatishi watu wengi, wameanza kuzoea. Kila msimu wanaonyesha wanataka kufanya kitu fulani cha hatari, lakini
Wewe utishiki.
Yaani mimi sasa mimi nimeanza kuwazoea.
No, tuanzie kwako.
Wanakuja kwa mbwembwe katika mwanzo wa msimu.
Sikatai Azam umeanza kuwaza, lakini wewe utishiki.
Kwa kipi?
Unaofanya usajili.
Imekuwa kawaida kina Akaminko, wakina Prince Dube.
Usajili wa Feisal ya kutishi. Usajili wa Feisal ya kutishi.
Mimi unaweza ukawa unanitisha, lakini wamekuwa na kawaida hiyo. Prince Dube, Akaminko, umeona wanachukuliwa na mwanzoni pengine hata mashabiki wanaweza kawa na uoga, lakini ligi kianza tu Azam wanakuwa na mazoea yale yale ya kurudi kule
Mimi ngoja nikwambie kitu David. Shida tuna ile attitude ya Kitanzania. Hawa wanaenda wanaishia pale. Hawawezi kusogea kule. Hiyo ni attitude. Lakini kwangu mimi naona kabisa Azam msimu ujao wanaenda kuchallenge katika vitu vingi. Mimi nakwambia David, wanaenda kuchallenge kwenye vitu vingi.
Kwa sababu ya Feisal.
Achana Feisal. Yaani Azam kwanza tazama wameondoa watu wengi. Mtu kama Agre, mtu kama Kali.
Sahihi kumtoa Aggrey Morris Kibirigi.
Nadhani management ndiyo inajua kwa nini kuna usahihi ama kwa nini sio sahihi. Wengine ni Singida ambao wamekuja mara kwanza, tumewapokea, hatujui katika mashindano ya kimataifa wanaenda kutupa nini, lakini nao wanapaswa kuzitazama Simba na Yanga ambazo huwa tunashiriki mashindano mara kwa mara waweze kujipanga.
Asante sana Abdul Mkenge.
Asante nawe David.
Ukitazama bahari hapo nini ambacho unakiwaza haraka haraka?
Kwa haraka haraka hapa natazama kama kuna mambo ya nini kuzama.
Ndio kitu ambacho kinakujia akilini.
Kabisa.
Mimi nawaza kwenda Zanzibar.
Zanzibar tarehe 24.
Leo tarehe 24. Au sio? Sawa, mtazamaji wa Manara TV, nilikuwa na ndugu yangu Abdul Mkenge Ngumijiwe tukiangalia kwenye zilizojiri leo na tumedodosa dodosa baadhi tu ya mambo. Jana mchezo wa jana pale Chamazi tuliona Samakiba Foundation na Samakiba ikishinda kwa idadi ya magoli 4-2, lakini pia tumeangalia bodi ya ligi na bodi yake na bodi ya ligi na ligi yake msimu huu ikimalizika Yanga Afrika kuwa mabingwa, Simba Sports nafasi ya pili, Azam nao ndo vile vile nafasi yao ile ikawa imeanza kuzoeleka hivi. Tunasubiri kuona msimu huu mpya itakuwaje baada ya Yanga kutetea mara mbili taji la ligi kuu. Huyu ni Abdul Mkenge Ngumijiwe, nami ni David Felician mzee wa Zengwe D7 kutoka hapa maeneo ya Posta ya zamani mkabala kidogo na feri pale
Na huko David Felician hapo mkabala karibu na feri na kwa nyuma hapo bandarini.
na kuna kanisa hapo pia kila kitu kipo.
Hapo kuna kila kitu. Yeah.
Tukushukuru useme hii ni Manara TV.
Uwe.